Umeona? Hayupo kwenye nini? Kwenye mudi yake. Maana kwamba anabashiri na kweli ni kweli hayupo kwenye mudi yake. Ukimwendea vibaya, mnaweza mkagombana, anaweza kukutukana, mnaweza mkafanyana mambo mabaya siku hiyo, kwa sababu anajua kubashiri muda na nyakati ya maisha yake ya duniani. Haleluya. Anajua kubashiri kuhusu kuangalia mawingu, wingu limetanda mbinguni, anajua mvua leo itanyesha, mbingu lisipotanda anajua leo jua litatoka. Haleluya. Ni mtu ambaye kazi yake ni kutabiri hali ya hewa, mambo ya duniani. Lakini Kristo akawaambia watu hao wa aina hiyo, akakwambia wewe, anakwambia wewe, wewe ni mnafiki, wewe ni mnafiki. Inakuwaje unashindwa kutambua hizi nyakati ulizonazo? Mtu wa Mungu, tunasisitizwa muda wote ya kwamba tupo nyakati za mwisho, lakini wapo watu ambao hawaamini katika hilo ya kwamba tupo nyakati za mwisho. Kwa sababu gani? Ni watu ambao hawajui kupambanua au kujua nyakati na hawasome nyakati na majira tuliyonayo. Haleluya. Akawaambia hivyo. Ngoja nikueleweshe zaidi. Tutaruka, tutavuka twende sehemu nyingine, tukasome katika kitabu cha Mathayo 16. Haleluya. Tutasoma Mathayo 16 mstari wa pili mpaka wa 4. Mtu wa Mungu, jitahidi sana, jitahidi sana kutambua nyakati, majira tulionayo, kutafsiri nyakati tulizonazo. Usipojua kutafsiri na kutambua nyakati tulizonazo, haya inasema mstari wa pili, akajibu. Ngoja tuanzie mstari wa kwanza. Ipo hivi: wakamjia Mafarisayo na Masadukayo, wakamjibu wakamwambia, wakamjibu wakamuomba awaonyeshe ishara itokayo mbinguni. Kwa hao watu kule, si walituambia kwamba makutano wakamjia. Sasa hapa wanatuambia kumbe wale makutano waliomjia walikuwa nani? Walikuwa Mafarisayo na Masadukayo, ndio waliomjia Kristo, kumbe wakitaka ishara kutoka nini? Kutoka mbinguni. Haleluya. Ndipo Kristo akawajibu kule, kama nyinyi mnaweza kutambua tu ishara za duniani, mnabashiri jua litatoka, mvua itanyesha na inakuwa hivyo. Inakuwaje mnashindwa kujua nyakati hizi mlizonazo? Umeona? Hapa ndipo akawajibu akawaambia, mstari wa pili, kukiwa jioni mwasema kutakuwa na kianga, kwa maana mbingu ni nyekundu. Akawaambia tena vile vile, eti nyie mnasema kukiwa ni jioni mnasema kutakuwa na kianga. Kianga maana kwamba ni joto. Haleluya. Kwa kuwa mbingu ni nini? Ni nyekundu, kwa sababu mbingu inaonyesha ishara nyekundu, maana kwamba ni nyekundu inaonyesha kwamba hali hii kutakuwa na joto sana. Ni watu ambao wana kazi ya kubashiri mambo ya duniani. Umeona? Alafu mstari wa tatu akasema, na asubuhi mwasema leo kutakuwa na zurba. Umeona? Kwa maana mbingu ni nyekundu tena kumetanda. Umeona? Akawaambia tena, hata inapofika asubuhi tena mnaangalia mnasema leo hii kutakuwepo na zurba, kutakuwepo na upepo. Umeona? Kwa sababu gani? Mbingu ni nyekundu. Haleluya. Ndipo akasema, enyi wanafiki, mwajua kutambua uso wa mbingu, lakini je, ishara za zamani hizi hamwezi kuzitambua? Umeona? Ndipo akawaambia tena, nyinyi wanafiki, mnajua kutambua uso wa mbingu, lakini je, ishara za zamani hizi hamwezi kuzitambua? Yani ishara za zamani hizi ambazo tumeambiwa, sometimes tumezikuta, mnashindwa kuzitambua. Mtu wa Mungu, jifunze kutambua majira ulionayo, jifunze kutambua nyakati ulizonazo. Yaani hao watu wana kazi, wanataka kujua awaambie kuhusu nyakati au ishara kutoka mbinguni. Wanataka Yesu awaambie kuhusu ishara kutoka mbinguni ipoje, au wanataka kujua ishara za siku za mwisho zipoje, lakini wao muda wao mwingi wapo Muda wao mwingi upo katika kufanyaje? Kuchunguza mambo ya duniani. Maisha yao yote yamejaa katika dunia, yamejaa katika dhambi. Wanashindwa kuchunguza maisha yao ya kwamba wapo katika hali ya dhambi ya machafuko, ili wapate kutengeneza, lakini wanataka ishara za kwenda mbinguni, ishara zitokazo mbinguni. Yaani hata wakiambiwa hizo ishara za huko mbinguni zingewafaidia nini? Zingewasaidia nini? Wangefaidika na nini? Kwa sababu wao ni watu ambao wenye machafuko, maana kwamba hata mbinguni wasingeenda. Haleluya! Badala ya kushughulika na hali halisi ya maisha yao walionayo, akawaambia mnashindwaje? Mnashindwaje? Eh? Mnashindwa kutambua nyakati zilizonazo hizi? Angalia mstari wa 4, akasema kizazi kibaya na cha zinaa chataka ishara, wala hakitapewa ishara isipokuwa ishara ya Yona. Akawacha akaenda zake. Sikiliza sasa, akawaambia nyie kizazi cha zinaa, kizazi kibaya, eti kinataka ishara, eh? Eti kinataka ishara. Akawaambia hakitapewa, hamtapewa ishara isipokuwa ishara ya Yona. Akawacha akaenda zake. Kwa nini aliwacha? Kumbe kuna watu wengine ambao tunakutana nao katika maisha haya, yamkini ni wewe, yamkini ni wewe. Wewe sometimes haufai hata kuambiwa kuhusu habari ya uzima wa milele, kuhusu habari ya ufalme wa mbinguni, kwa sababu ni mtu ambaye muda wako mwingi upo katika ushughulika na maisha ya duniani, kushughulika na maisha na mambo ya watu, kushughulika na dhambi. Hata ukishauri